Jambo la ndoa mimi bwana nimelifurahia sana.
Sawa kabisa.
Lakini kuna kitu. Ina maana wewe na baba mdogo mmekaa mmepanga swala la ndoa yangu na mmenichagulia mchumba kabisa.
Sasa tukuchagulie mchumba kabisa kwa sababu sisi ndo wazazi.
Sawa shangazi, lakini mipaswa mnishirikishe. Mimi na mchumba wangu.
Mchumba wako gani tena?
Mimi na mchumba wangu ambaye tushapanga masuala ya ndoa.
Nisikilize Faso. Sisi tumekaa pamoja, tumefikiri, usitufanye sisi wajinga. Tumefikiria, tumekaa, tumewachunguza wale wazazi hawana matatizo yoyote. Alafu kizuri tunawafahamu muda mrefu. Kwa hiyo sisi tukaamua tukuchagulie mchumba, yule ndo mchumba wako na ndio utakayemuona, ndio atakayekuwa mke wako.
Kweli shangazi, ila sasa mimi na mchumba wangu.
Mchumba wako?
Na jambo la ndoa mlivyolipanga mimi ndo nishategemea kwamba yeye ndo anaolewa. Sasa ukiniambia mna mchumba mmemchagua bado shangazi mnanichanganya mimi.
Tunayo haki.
Sawa, lakini kwa nini tusishirikishane?
Lakini nini? Nakwambia hivi, kwani wewe utuamini sisi si wazazi wako? Tumekuchagulia yule. Hakuna cha mchumba huko nini wala wapi tena. Mchumba ni yule utakayekaa naye yule. Ndo atakayekuwa mke wako yule. Ina maana unataka kutupinga sisi wazazi?
Ni kweli shangazi, sio fair.
Tena kitu gani sasa?
Sawa. Lakini mbona mnifanyia hivyo shangazi?
Hatujakufanyia hivyo.
Basi mlipaswa na mimi kunishirikisha.
Tunakushikilisha kitu gani sasa wakati sisi wazazi tumeamua yule ndo mchumba wako na ndio atakayekuwa mkeo? Mmepanga nini wewe na dada yako?
Shangazi hatuna
Hayo mambo yenu ya kutuzalau zalau sisi hayo. Sisi hatupendi. Utakuja pata lazi bure wewe. Sasa basi, utake usitake, yule ndo atakayekuwa mkeo na ndo utaoa. Usituletee ujinga wote. Mimi mzazi na yule babako mzazi ndo wazazi, sisi wawili tumekutana.
shangazi. Shangazi, mambo gani sasa tunafanyana?
Ndo sio mambo gani? Hayo habari ya mchumba mwingine sisi hatuna habari. Ina maana sisi wewe utuamini.
Shangazi. Shangazi sio fair shangazi bwana.
Nasema hivi, kama mna mambo yenu wewe na dada yako, sisi hatujui hayo. Ukifanya mchezo utarudi na wazi, lakini sisi tumeshakuchagulia mchumba ndio yule. Na ndio mke wako. Yule utakayekaa naye, utakayepanga naye na ndio maisha naye yule.
Sawa shangazi, lakini umausi wa kuchaguliana wachumba shangazi bwana.
Ndio tumeshaamua. Wewe tena shauri yako, lakini sisi ndio tumeshamaliza hapo. Yupo ametoka tu mara moja. Na mambo mengi yule. Kwa tunaongea ongea kidogo kapiga simu karibuni mara tatu. Ndio ameondoka. Unajua tena mambo yenyewe sherehe sherehe haya inabidi achakalike. Pesa zenyewe. Tena mambo yenyewe. Kaka mwana.
Vipi, mbona umerudi hivi?
Wewe acha.
Sasa ukiniambia acha tu mimi nitajua sasa. Umetoka hapa ndio shangazi. Nienda narudi hivi vipi?
Nimeenda kwa shangazi. Yaani mambo niliwakuta huko dada. Acha.
Mambo gani sasa hayo?
Kifupi bwana, swala la ndoa wameshapanga ina baba mdogo na mchumba amenitafutia kabisa. Nimekuta kule mchumba yupo kama wamemwandaa na barua washatoa kila kitu. Mimi nimechanganyikiwa, nimejaribu kumuelezea ya kwangu, shangazi au unayafanya sio, shangazi ngeni ibidi unishirikishe kwanza. Kang'ang'ania hivyo hivyo, anasema hilo lazima lazima uoe. Mimi ndo nimechoka mpaka sasa hata sielewi. Yaani hata sielewi hapa dada mimi nifanye nini.
Yaani shangazi ujaji wote wa jana alipokuja. Alafu leo unakuja kuniambia hivi kweli Faso?
Kapanga kila kitu, yaani kila kitu kashapanga. Kamaliza kila kitu.
Unajua nimeishiwa hata nguvu. Nimeishiwa hata nguvu. Hivi yule mtoto wa watu Faso utamwambia nini? Eh?
Mimi dada ukinitajia hapo ndo unazidi kunivuruga. Yaani hata sielewi nikifikiria hapo tu sielewi nifanye nini.
Ah, haiwezekani.
Da.
Mimi nakataa. Faso sikubali. Mimi sikubali. Nunu anatusaidia asubuhi, mchana, jioni. Na tushamzoea, kwanza tumemzoea. Mimi tu kiufupi ifi yangu nimemzoea. Leo nitafute tena ifi mgeni nitamwelewa? Sio kweli, mimi sikubali. Kwa hili mimi sikubali.
Sasa wewe ndo utakuwa unisaidie mimi sasa. Tunafanyaje hapo? Mimi sielewi kabisa.
Mimi nitaenda kwa shangazi. Yaani mimi nitakutana naye tu. Kwa sababu sasa hivi hamna maisha hayo kutafuta na mwanamke.
Mimi jaribu kumueleza yote hayo.
Kuna maisha hayo. Anaweza kukutafutia mwanamke afu afadhali yule umeshakuwa naye muda mrefu, mmeshazoeana na mnajua tabia zenu, wote mmezoeana tabia zenu, mnazijua. Leo yule shangazi kutafutia tu jana mke tu natoka huko sasa aje kutuletea tsunami mundani kitu gani? Hamna, mimi sikubali kwa kitu.
Mimi dada mimi hata sielewi.
Siwezi, kwanza siwezi tu kukaa na huyo mtu mgeni kwangu mimi hapa. Namjua yupo vipi? Eh? Yaani shangazi anakurupuka kweli, yani anakurupuka tu. Sasa hivi kuna maisha hayo. Umuone tu jana mke tu jibabarani huko unamuokota eh. Yaani sikubali tuko kitu.
Shangazi, shangazi, naona mpaka shachanganyikiwa. Dada mimi naenda kupumzika. Kichwa kinaniuma.
Siwezi nikakubali kwa kitu. Sijui, siwezi tu. Eti Nunu ni msaiti Nunu mimi, yani wifi yangu Nuru. Sio kweli. Ha. Shangazi tutakuja kukorofishana tu. Mimi sitokubali. Hata kuniumizia kakaangu muda wote awe na mawazo kwa sababu gani?
Mambo safi mzima?
Poa, niambie.
Kulikoni, mbona kinyonge?
Hata sielewi.
Ya kuzoea kukuona hivyo.
Ndio maana nimekupigia simu tuje kwa kuna masuala tuongee.
Haya, niambie, kuna dharura huku na vipi? Na unajipia gani huko?
Kiukweli bwana mpenzi wangu. Samahani lakini kwa haya nitakwambia.
Ah, bila samani.
Sio nia yangu na wala sio makusudi yangu.
Mbona nitisha tena?
Kiukweli bwana shangazi amenichagulia mwanamke.
Masuala ya ndoa nilikuwa nakwambia kwamba shangazi amepanga ndoa kila kitu yeye na baba mdogo, lakini cha ajabu nakuja kukuta mwanamke kabisa nimeletewa. Sasa hapa mimi niko sielewi, lakini mimi nakupenda sana mimi, na wala usinifikirie vibaya zamani, mpenzi wangu, usinifikirie vibaya kabisa.
Kweli Fasu?
Kweli sasa ndio hivyo, yaani mimi sielewi hapa.
Yaani kweli kunifanyia hivi?
Hapana, sijakufanyia hivyo. Shangazi yangu ndo kapanga.
Yaani sikutegemea hata kidogo. Kwa kunifanyia hivi mimi.
Hamna, no.
Yaani furaha yangu yote ile.
Naomba niamini. Naomba niamini Nuru, nakupenda.
Nikuamini nini Fasu? Mipango yote yote ndio imekuja kufikia huko. Eh? Taarifa yote ile ulioniletea leo ni kuniambia umetafutiwa mwanamke mwingine. Mimi inaniingia akilini kabisa. Hivyo unavyoona mimi inaniingilia akilini.
Samahani mpenzi wangu kwa taarifa mbaya, lakini sina budi. Tafanyaje? Wazazi ndio wamepanga, shangazi kanipangilia mimi mambo hayo. Tena mimi mwenyewe binafsi nimevurugwa mpaka sasa, yaani sijui hata cha kufanya. Huo ndio ukweli. Samahani mpenzi wangu.
Nimekukosea nini mimi?
Hapana, useme hivyo.
Nimekukosea nini Fasu mpaka unanifanyia haya? Niambie nilichokukosea kitu gani?
Hata mimi
Kumbe ulikuwa unanikebei tu, ulikuwa unanikebei unanipotezea muda wangu Fasu. Ukupenda kote kule leo unanifanyia mimi hivi.
hapana. Mimi mwenyewe natafakari, yaani nifanyeje? Yaani najiuliza nifanye nini? Nakupenda kweli, sikufichi.
Wewe kunifanyia mimi hivi kweli? Fasu, asante sana. Asante sana kwa hiki ulichonifanyia. Umenifanyia ukatili mzito kiasi hiki.
Hapana, hapana. Sijakufanyia makusudi. Huku sijafanya kusudi. Yaani mimi nimeshalazimishwa tu na wazazi.
Asante. Mimi niseme asante kwa hilo ulilonifanyia. Umeamua kunizalilisha mimi, umeamua kunizalilisha kijiji kizima kitanichukuliaje? Leo unaenda kufanya vitu vingine tofauti na mimi. Asante Fasu, mimi niseme asante tu. Mungu akubariki kwa haya yote unaenda kuyafanya.
Nuru mpenzi wangu.
Odi.
Karibu. Karibu yangu. Karibu.
Mimi hapa sijapata salamu yako. Upo? Hivi naomba nikuulize kitu Liza. Hivi kwani mimi nimewakosea nini hasa mpaka mnanifanyia hivi? Kubwa mno ambalo mimi nimelifanya kwenu. Naomba mniambie kitu gani? Nyinyi mimi kunifanyia hivi mlionifanyia?
Kweli nimewaamini kwa kuwaamini, leo mimi kunifanyia hivyo kweli? Eti ndoa. Yaani mmechukua uamuzi wa kumtafutia mdogo wenu ndoa mwanamke. Yote niliyofanya nyumbani kwetu nyinyi yote mshayasahau. Nimekataa ndoa mimi, barua mara tatu kwa sababu ya mdogo wako. Lakini leo mmekaa chini na kujadili, mimi sifai, anafaa mwanamke mwingine. Kweli nyinyi wa kunifanyia hivi kweli? Ama kweli uvumilivu ula mbivu. Nimeshakula sasa mbivu. Ile niliyovumilia mbivu mimi nimekula.
Hamna, useme hivyo ifi yangu.
Nisiseme hivyo kwa sababu gani na wakati jambo tayari lishakuwa hadharani?
Lakini sio mimi ifi yangu.
Ah, mimi sio ifi yako. Tena samani ishi hapo hapo. Mimi sio ifi yako. Ifi yako huyo mliomchagua. Mimi sio ifi yako.
Yote haya kataka ba mdogo na shangazi. Sio mimi, hainihusu hata kidogo. Kwanza sijui tu kinachoendelea.
Eti hainihusu. Yaani sikuhusu. Wakati nyinyi wote familia moja. Kwani mimi familia yangu walivyokaa chini kunitafutia mwanaume wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka mama yangu bi mkubwa yule kutaka kunikosea lazima mtoto wake. Ilikuwa familia yote ilikaa chini. Ina maana katika familia na wewe umo. Kama ilivyokuwa nyumbani. Inafikia stage mimi natoka nyumbani kwetu unakuja kwenu kuleta vitu, unaiba nyumbani kwa mama yangu kuleta kwenu kwa sababu ya kaka yako. Lakini leo mmeniona mimi sifai. Yaani yote niliyoyafanya ni shombo kwenu. Yaani wewe kunifanyia mimi hivi?
Sio mimi ifi yangu. Mimi sio mimi. Yaani mimi mwenyewe sijui chochote kinachoendelea. Yote ya shangazi na ba mdogo ndio umekaa chini huko umetafutiana wanawake, mimi sijui kabisa. Yaani akinihusu hata kidogo, mimi mwenyewe nipo tu nyumbani kwangu hapa nimetulia. Sijui tu yanayojiri. Lakini ukinilaumu mimi naona kama unanikosea ifi yangu.
Sasa ujue, usijue, hujui, usijui, mimi nishamaliza kila kitu. Nashukuru sana kwa mlionifanyia. Mimi sina la kuzungumza, lakini namwachia nani? Namwachia Mungu. Na nakupa ujumbe huu kuanzia sasa hivi. Huyo kaka yako akirudi, akiniona popote, fanya kama anijui. Yaani akome kabisa kunifuatilia. Sitaki anifuatilie, aniite wala nini. Kuanzia leo mimi na yeye ndo namwaga kabisa. Yaani simtaki tu. Mumpe huyo mwanamke mliomchagulia. Sawa? Yaani nyinyi watu niliwachukulia ni watu wa maana. Hasa wewe nilikuchukulia mtu wa maana. Kumbe yani sasa hivi ndo najua kama wewe maana hauna. Kwa haya ambayo ulionifanyia, umenizunguka. Kuja kote hapa ifi yangu, ifi yangu, ifi yangu, kumbe mnafiki mmoja wa kwanza. Nikikuja hapo unapokea vitu kiingia ndani unakula, unaongea maneno, nikitoka nje, oh, ndio ulivyokuwa unanifanyia. Ishara Mwenyezi Mungu atanilipia. Na ndoa ipite salama. Sawa, nimekuja hapa kuleta ujumbe wangu huo tu, sina mengine. Nimemaliza. Salamu zangu uje uzifikishe. Asanteni.
Niambie.
Poa mzima?
Uko poa?
Niko poa sijui.
Sijakuona kitambo rafiki yangu.
Mimi nipo bwana, sina jua mishemishe mtaani kwetu hapa.
Ah, uonekani.
Lazima nisionekane.
Haya, niambie kuna mishe gani?
Hamna mishe yote mzima lakini.
Ah, si tupo bwana. Bwana mimi nawahi, nafurahi kukuona lakini nawahi.
Haya. Basi. Kwa kweli. Unaona? Lakini kweli akigandishi kabisa. Yaani utanisema kama nimekosa.
Hiyo kwani mkeo akuzalisha? Bwana wewe. Wewe hujui tabia mkeo hapo kijijini kwetu? Yaani usitaki kuniambia kabisa kama hujui tabia mkeo.
Mbona sikuelewi?
Elewa.
Unamaanisha nini?
Wewe fast wewe. Hebu acha matani yako na wewe bwana. Hujui kabisa?
Sifahamu chochote. Na mimi niambie, kuna nini?
Mbona unaniambia ombe wangu wewe unataka kuniponza?
Niambie tu, usijali.
Wewe unajua. Basi kama hujui ni mtu mzima, kaa umchunguze mkeo. Utajua tu na utakuja kunifuata.
Kuna nini wewe usiniambie?
Mimi siwezi kuambia, ni wewe mwenyewe unakijiona tena unataka kunifanya mimi sijui ndo punguane, sijui ndo nini.
Mimi nasikia nikwambie. Mimi sijui chochote. Wewe kama una jambo unieleze.
Eh bwana wewe. Ah ah.
Huenda ya kwangu yananizunguka, mimi sifahamu. Hebu niambie kuna tatizo gani?
Si kweli. Basi sikia. Wewe kaa katika wiki hii. Chunguze kama hujapata jibu, nifuate. Nyumba si hapa jua.
Eh.
Kwambia kila kitu.
Okay, poa, nashukuru.
Ah, kwa baadaye.
Maana una mambo wewe mpenzi wangu.
Mambo gani tena? Mambo gani?
Yaani kama mia ndo mambo ya mume nini?
Yaani ninavyolifanyia vituko humo ndani, Mungu mwenyewe anapenda. Mwenyewe limejitokea kolodi, limekuja mwenzangu ndo kaniletea hivyo vidude.
We
Nilijua labda nitampenda, labda nitazidisha mapenzi.
sema mpenzi wangu, tangu nimeolewa mwenzako mimi naumia tu huko.
Yaani kwa mvumilivu mpenzi wangu. Yaani mimi nikuachie wewe tena. Ninavyokupenda basi.
Toto eh. Utakuja kuniua mwenzio.
Hamna. Yaani nikwambie kitu sasa. Tokea niolewe sijakula hata siku moja.
Masiala hayo.
Sasa uniamini?
Kwa nataka kuniambia ni maana yake kila mtu ana laki vyake vyake.
Ah, uniamini? Yaani ninavyokuambia sijakula hata siku moja na wala sitegemee na wala siwazi tu. Ndio hivyo.
Kweli eh? Asiendelea hivyo hivyo.
Basi sawa, sijali.
Ifanye vituko.
Mpaka litakoma na mpaka niache. Na mwaka huu mimi yule mpaka nige talaka yangu.
Atakugea.
Ndio hivyo.
Ndio maana nakupendaga mpenzi wangu.
Hata mimi pia nakupenda sana. Na ndio maana nimetoka huko nimekufuata.
Ah. Awe. Kama mimi nakupendaga eh. Sasa nikosha mimi utakuja kuniua mwenzio.
Nakuwa na nini? Mapenzi tu. Mimi nilijua labda nimeolewa kuja kutoa nuksi. Kumbe nazidi tu kujiongezea minuksi.
Kweli eh? Na kweli sio mna mtu wenye kifupi fupi kile.
Unione sasa hivi nakonda ni.
Kuona mtu anakufuja fuja.
Sio kama kipindi kile kutoka ndio hivyo.
Sema ataisha tu.
Basi sawa, fanya hivyo bwana. Ya vituko mpaka niachike.
Kweli eh? Ah, nitafurahi. Yaani ndio siku ya mwisho tena nakuona ndio ushagiwa begi vyako mwenyewe tena unaingia pale.
Afu unanipokea.
Sasa je, kila siku nakuja